Simba hawana striker. Waende sokoni wakatafuta striker. Hii masuala ya Mohamed Dewji kufinyia pesa mfukoni ndo haya sasa.
Hawana step.
Wanafinyia pesa mfukoni leo ndo wamemleta Ateba sasa. Yaani unatoa mgonjwa unaleta maututi. Bro. Yanga anatoa Dube ambaye alikuwa, unajua Dube alikuwa anaumwa, alipata majeraha ya nyama za paja. Akaambiwa kutokana na experience yako ulionayo kwenye dabi umewafunga Simba ukiwa Azam.
Kwa hiyo itabidi ukacheze.
Nataka na leo ukacheze walau pressure. Yaani you just go there to pressure.
Wajue kwamba Dube yupo pale juu.
Nisikilize naongea Kiingereza usiniingilie.
Ah, sawa.
You should go there to pressurize them. Yani just keep them pressure. You know what I'm saying? Yani wape tu pressure pressure. Na kweli alikuwa anawapa jamba jamba, lakini baadaye chuma kinaambiwa okay, toka sasa kazi yako imeisha. Anaingizwa kijana mdogo mbichi, mtoto amezaliwa jana yule, bado ametoka kunyonya maziwa yule.
Naenda Zamalek
Ana Zamalek ameingia kwanza akawa fanya dribbling hatua tatu. Wewe umewahi kuona dribbling hatua tatu? Kuna dribbling zile za karibu karibu hapa hapa Kome Mpanzu, zile za kukata majaruba. Yeye alikuwa anapiga tatu kwa sababu akiangalia anamuona mweupe kabisa, mtu mweupe kabisa, anamfuata yule. Anamwambia kabisa yule nani, Che Malone. Wewe Che Malone uniwezi kichawi, uniwezi kiserikali na wala uniwezi kimpira.
Du.
Nipe mkono tushindane. Akamwambia nipe mkono tushindane. Akampindua yuko moja mpaka nikakumbuka ile jeshi Onyango na Kisinda ile. Unaona bwana, bahati nzuri tu walikuwa wako pembeni, sio kwenye penalty area. So to me naamini Yanga mbali ya kuwa na wachezaji sasa hivi Yanga Africans wanapaswa kuboresha kikosi. Sio kwamba wako kwenye hiyo top players, hawana top players. Yanga ukiachana na Pacome Zouzoua, ukiachana na Mzize ambaye anaondoka, ukiachana na mchezaji kama Khalid Daktari ambaye age pia inaondoka, Yanga siku kuja kupata mbadala wa Khalid Aucho.
Max inaondoka.
Na maana engineer anapaswa kukaa chini na kuumiza sana kichwa. Oya, that dude is player. That's baller brother.
Na anajua.
Anafanya mpira unakuwa kitu chepesi kama anafanya mapenzi na mpira hivi yani.
Kaituliza timu katikati pale.
Yani anapigiwa pasi kabla hajapigiwa pasi ashaona anampa nani. That's how players, how playmakers to be. Sio mtu kama Fabrice Ngoma, anapigiwa pasi anaangalia peleke wapi watu wamefika. Anafikiria mara mbili. Kagoma ni mvunja kuni. Leo kashindwa kuvunja kuni. Angalia Duke Abuya anamwaga jasho. Yaani Yanga baadhi ya wachezaji wana wachezaji wazuri katika eneo lao la forward line, ule utatu wanahitaji kuboresha kwa sababu Chama is not quick, ni mchezaji ambaye yuko very slow. Anahitaji mechi ambazo tayari wameikamata timu ndio utamuona Chama. Lakini they need to kumpata mchezaji zaidi ya Chama ambaye ni mpishi mzuri kama Chama, mwenye brain kama Chama.
Unazungumzia kichwa kama Stefan Aziz Ki aliondoka.
Yes, Stefan Aziz Ki, lakini pia hata huyo Faisal Salum. Ndio maana wanamgawana. Wewe unafikiria kwa nini Simba leo unasikia Simba amempa mkataba, unasikia Yanga pia wanapambana wampate. Kwa nini?
Anasaini kote kote.
Kwa nini Faisal anatajwa? Kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kuwapa watu kitu ambacho wanataka. So to me, naamini Yanga wanahitaji kufanya reshuffle, lakini when it is come to derby, Yanga hata kama atacheza na mguu mmoja, Simba kuja kumfunga Yanga kwenye derby ni issue nyingine.
Baada ya Yanga kushinda
Nisikilize, usinitoe. Yaani Simba kuja kumfunga Yanga itahitaji maamuzi magumu sana. Kwanza kufeka ule uongozi wote uliopo.
uongozi tena.
Mangungu tangu ameingia pale pale Simba amewahi kumfunga Yanga lini kwanza?
Bwana samahani.
Afukuzwe Mangungu.
Kwanza Friji Bob.
Ngoja, afukuzwe.
Mangungu afukuzwe. Kwa sababu kwenye kampuni alisema, kwenye kampeni aliahidi kwamba akikaa madarakani kila mwaka atakuwa anamfunga Yanga.
Atakuwa anafunga Yanga.
Kaa nyuma kule tukuone. Maana hapo unaongea hapo si hatukusikii.
Huyu hapa bwana kijana amekasirika.
Kaa nyuma kwenye kamera. Unasema?
Yaani nasemaje? Mangungu afukuzwe. Kwa sababu alituahidi kwenye kampeni akasemaje? Tukimpa madaraka wanachama atakuwa anamfunga Yanga kila mwaka.
Watakapokuwa nakutana.
Watakapokuwa wanakutana atakuwa anamfunga. Ila toka tukutane tunafungwa kila siku.
Badala yake
Na leo hata tungekimbia kwa sababu mechi yenyewe imetangazwa saa 8. Bila basi hata tungekimbia tena.
kabisa.
Tumefungwa tena leo.
Yaani wao Simba kwanza wamewauliza
Taarifa ilitoka saa 6. Saa 6.
Wametangaza mechi saa 6 eti mechi ipo. Sasa basi tungeendelea kukimbia. Kwa hiyo Mangungu afukuzwe.
Kwa maana mashabiki hujaona uwanjani leo.
Mangungu.
Afukuzwe kwa sababu alichotuahidi
Haya, huyu
Sasa ngoja hapa nikuulize swali.
hajatekeleza.
Mangungu ilishawahi kusemwa kwamba timu ikifungwa ya Mangungu, timu ikishinda ya kwenu wote. Kwa nini?
Imemshinda Yanga.
Timu ikifungwa ya Mangungu, mkishinda ya kwenu wote.
Amefunga Yanga.
Sisi tunanukuu maneno ya Mangungu. Alisema hivi, mkinipa madaraka Yanga hatotoboa hata mechi hiyo.
Yanga. Yaani point yake ni
Bwana Friji Bovu tuendelee.
Hata mechi moja.
kwamba, point yake ni, nisikilize point yake.
Lakini hatujawahi kumfunga Yanga.
Ngoja ngoja bwana, point yake ni kwamba kwanza aliahidi atampeleka Manzoki.
Alituahidi hivyo.
Manzoki akapelekwa kwenye uchaguzi. Akawaahidi kwamba atakuwa anajipigia Yanga, anajichungulia.
Kama kuku.
Yaani kama Yanga
Yaani ahadi za mwenyekiti hizo unasema.
aliwaambia kama nitakuwa namfunga Yanga ni kama vile nenda kujichumia tu, kutingisha mwembe uani.
Kama kuku.
Sasa badala yake anafungwa kila kukicha. Alafu mbaya zaidi, Hii imewauma Simba kwa sababu Mwali amechukuliwa mbele yao
Anafungwa kila mechi.
Mara ngapi anapoteza Simba mbele ya Simba?
mara ya 5 sasa,
Mara 10 sijui
Mfululizo.
sio mara 10.
mara 5 eh? Ah, kumbe mara 5.
Umeshasahau, umechanganyikiwa mfululizo.
Mfululizo.
Na Manara kuna kauli yake aliongea ili nimalize interview. Yule Manara ni kama nabii.
Haji Sande Bugatti.
Manara ni nabii nini jamani? Afungue kanisa yule.
Bugatti kwa nini unasemaje?
Ah, sema yule ni msikiti.
Alisemaje?
Manara, mpelekeni video Manara. Manara alisema alipoondoka kule alifedheheshwa, anasema alikuwa apewe nauli, anaenda mikoni kwa hela yake, anaenda huko nje ya nchi kwa gharama zake, akaondoka. Akasema the return of champions, kauli yake hiyo. Alafu jamaa analigiti basi akiwa anaongea akasema the home of champions, yani nyumba ya mabingwa. Alafu akasema the returns of champions. El Bugatti akasema Yanga hii itachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Mashachukua mara 4. Na kuna dalili yoyote unaiona Simba anaweza akachukua ubingwa mbele ya Yanga kwa mchezo wanaocheza? Wanatangaza leo saa 6 ndo kuna mechi, wanaenda kucheza kama wanaenda msibani. Watu wanajua labda okay, mmeficha ficha, labda mlikuwa mnafanya mazoezi, mmejificha ficha. Kumbe mlikuwa mmejificha kweli yani.
Bana, tutarajie nini kinakwenda kutokea?
Yaani watu wanasubiria mnyama aende leo amejificha, amefanya mind game. Anaenda anacheza mpira wa kawaida sana, mpira kama anacheza na Fountain Gate. Dakika 2 mpira umepotea. Wanapaswa kujitathmini kwa sababu Yanga wanaonekana kuna confidence sana wanapokutana na Simba. Simba hawana confidence. Sasa kama angecheza na kama alivyocheza na RS Berkane, unafikiria mechi ingekuwaje? Si leo Yanga kidogo angepata shida pale. Lakini leo ameenda kucheza kawaida tu, ameitupa game. Wanaumiza mashabiki wao ambao wanatoa viingilio, sababu wao wanalipa viingilio, wanasafiri kutoka mbali.
Kwa unasema Simba kushinda tena kwa Yanga inabidi wasafishe kwanza eneo la uongozi.
Yanga hata kama wanacheza na mguu mmoja kama kiwete, Simba hawezi kumfunga Yanga Afrika.
Bana, tumalizie bana, tulikuwa tunamalizia, tulikuwa tujamzungumzia Profesa Pacome Zouzoua
Paka wafagie, paka wafagie. Naomba niondoke bana. Pacome Zouzoua sasa ni MVP.
wa ligi ya Tanzania.
Nafuta kauli yangu.
Umefuta kauli yako.
Nafuta kauli yangu niliyosema Ahoua ni MVP.
Kwa
Ahoua nilisema of course ana deserve kuwa MVP kwa sababu ya namba, takwimu, distance cover, amecover distance kubwa uwanjani, work rate yake, amekimbia kilomita nyingi, ametumia dakika nyingi uwanjani, lakini consideration yake pia goals involvement mpaka sasa hivi 25, of course amefunga 16, ametoa assist 9. Lakini kwenye kuhusika kuisaidia timu moja kwa moja kuchukua ubingwa ndio kipengele ambacho kinaenda kumnyima tuzo ya MVP, kwa sababu wale wanaofanya hiyo kazi, watu wa kamati, huwa wanaangalia kwanza umeipa timu nini, umejipa wewe, umejinufaisha wewe, si ndio? Umehusika kwenye magoli mengi, hizo ni namba zako ambazo zitakuongezea CV pale ambapo vilabu vingine vinakuhitaji. Lakini Pacome Zouzoua ameipa Young Africans mafanikio ya moja kwa moja, kwa maana kila magoli ambayo ameyafunga na kila tuzo ambazo amechukua, sababu Pacome amechukua tuzo nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi.
Tuzo 7.
Leo amefikisha 8. Tuzo ya 8.
Leo man of the match ni Pacome.
Ni nani sasa? Simba haukuwepo wewe. Uoga ukifika unaangalia warembo, unaangalia mpira wewe.
Sawa, tuendelee.
Vipi bwana? Man of the match amechukua 8. Inatosha kumpa Pacome Zouzoua. Lakini kingine ni MVP tayari, kwa sababu tayari Yanga wana kombe.
Koni MVP Pacome.
Ingekuwa labda Yanga hajapata kombe, Simba apata kombe, tungempa Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo ameibeba Simba kupata matokeo. Lakini kwa moja kwa moja aliyohusika moja kwa moja kuipa mafanikio club ni Pacome Zouzoua. Hizi man of the match ambazo wanasema zote amehusika kufunga, na sio kwamba kufunga tu, ni pia kuassist pia na kuifanya timu icheze ikiwa na utulivu, ina compose mpira kama vile mtaalamu Istukiza anavyo compose muziki mzuri kama ule wimbo wa Mbosso. Ule wimbo wa Mbosso unaujua? Ule wimbo mpya ule.
Bwana, huwa unalala kwenye sofa lako moja hivi ukiwa studio unasema Simba ni lidude likubwa.
Power power. Yanga ni lidude likubwa kwenye dabi. Kwenye dabi, lakini michuano ya kimataifa Young Africans nao wanadema dema. Leo ataenda, kesho atarudi. They need kuongeza quality na determination, lakini pia na mikakati thabiti kwenye michuano ya kimataifa.
Bwana, tumalize.
Lakini kwenye dude la kimataifa mimi nilikuwa nasema Simba kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwani ulikuwa huoni? Sababu Yanga alidondoka mapema, Simba akaendelea.
Tumalizie bana. Bana
Ila kwenye dabi na kwenye ligi Yanga ni lidude likubwa. Nimemaliza.
tumalizie bana. Wanasema kila mpango huwa una matokeo, kila mpango huwa una matokeo yake.
Jamani tena.
Simba hizi purukushani za kutokufika kwenye play match conference na nini, vitu vingi vingi ambavyo vimetokea, zile zote zilitajwa kama mind game, imewalipa kwa namna gani?
Unanitafuta.
Maanake unapoandaa mpango unatarajia mafanikio,
Sasa kama hiyo ni mind game, inabidi waiache ofisi waondoke kabisa. Unafanya mind game ya kitoto hivi?
kwamba aliandaa huo mpango.
Unaandaje mpango wa kipuuzi hivi? Kwa sababu ni mpango wa kipuuzi. Mind game huwa inafanywa club with club, yani players with players, coaches with coaches. Sasa naongea Kiingereza hapa mzee. Wewe mind game unafanya hadi mashabiki wako? Hiyo ni mind game au unafanya nini?
Mind game unafanyaje mashabiki wako? Yaani shabiki walioko mikoani hujamwambia kama kuna mechi leo hajaja. What if Simba angeshinda wangenyoma kwa hapa mashabiki wachache sana leo wa Dar es Salaam. Je, wale wa mikoani? Kwa hiyo mind game gani unaifanya kwamba utangaze kwamba kuna mechi, uende kwenye press conference, uje kwenye mazoezi hapa, alafu unakuja kufungwa, unacheza chini ya kiwango. Mind game yako imekufa kifo cha kawaida. Hiyo sio mind game. Mind game ile ambao walikuwa wanaitengeneza kwamba labda Simba atacheza wachezaji 8, labda wachezaji wa kikosi B. That's mind game, ingetosha tu. Sio ya kusema hatuchezi.
Swali la mwisho kabisa. Swali la mwisho Friji Bovu. Kocha Miloud Hamdi amekuwa akitajwa anaondoka Jangwani.
Aende Simba.
Mimi swali langu ni kwa nini pamoja na haya yote aliyofanya toka amechukua timu, Yanga amefundishwa na makocha watatu mpaka anatoa ubingwa.
Ndio.
Miloud ni watatu. Kwa nini anatajwa kama anayeondoka kwamba anaonekana hatoshi?
Mkataba kwamba wakati anasaini mkataba Yanga alipewa mkataba mwaka miezi 6 ile.
Sawa, sawa, hapo nimekuelewa.
Sababu alichelewa pale na alichukuliwa Singida Black Stars, walikuwa wanamtest.
Ndio.
And of course to me Miloud bado hatoshi sana kwa Yanga kwa sababu anabebwa pia na maturity ya wachezaji wa Yanga pia na quality performance ya kila mchezaji.
Ubora wa timu.
Hakuna wachezaji wakubwa wanaokubali kupoteza mechi katika mazingira yoyote. Khalid Aucho yuko pale Yanga brother, atakubali kufungwa kizembezembe?
Pacome.
Pacome Zouzoua yuko Yanga, anajua tukifungwa mimi ndio CV yangu inashuka. So leo yule kocha sometimes anakula popcorn.
Dickson Job nyuma.
Amewambia bwana mkacheze, go and relax. Go and play football. Mimi naangalia tu vijana wangu hapo. Sijui unanielewa? Wewe umewahi kuona anapiga mluzi anang'aka ng'aka yule? Kwanza akishinda umewahi kumuona anashangiliaga akishinda yule?
Miloud Hamdi.
Kile chuma ni Chuck Norris, unaona alionaje kwanza?
Sijawahi kumuona.
Bolo Yang, jitu limeshiba limetuna hivi. Alafu aliongei kitu. Fadlu leo amegomba leo karibia piga watu makofi pale.